Sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye sehemu yetu ya Kioo cha Hoja ambapo tunasikia sauti ya mwananchi. Leo tukiangazia masuala ya kilimo, tuko naye katibu katika kitengo kinachohusika na utafiti wa kilimo katika Wizara ya Kilimo, Profesa Hamadi Boga. Shukrani sana Bwana Katibu kwa kuwa nasi hii leo. Katika awamu ya kwanza umesikia kilio cha wafanyabiashara na wakulima. Hujambo lakini?
Asante sana Zubeida, sijambo, niko salama.
Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuelekezea yale maswali na maoni ambayo yametolewa na mwananchi, tulipoenda mapumzikoni tulikuwa na sehemu yetu ya Amsha Bongo ambapo tunaamsha bongo la kila mmoja kwa maswali mbalimbali. Tunauliza maswali matano, tunampea raia dakika moja. Nataka kukuwekea hayo maswali uweze kuyajibu. Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, swali la kwanza, cash crops kwa Kiswahili ni nini?
Ni mmea ambao unafanywa kwa biashara.
Naam, kilimo biashara. Naam, waziri wa kilimo ni nani?
Peter Munya.
Haya, swali la tatu, vitu gani huathiri kilimo nchini?
Magonjwa, mafuriko na ukame.
Haya, swali lingine, nitajie mradi mmoja wa unyunyiziaji maji mashamba.
Mwea Irrigation Scheme.
Haya, taja aina tatu za vyakula vinavyotegemewa kwa kilimo biashara.
Miwa, kahawa, chai, majani chai.
Naona uko sawa kabisa, ama ni vile umetoka kwa hiyo wizara kwa hivyo unaielewa vizuri.
Nashinda nayo hapa.
Haya, sawa. Naam, leo tunataka kuangazia endapo korona imeathiri kwa vyovyote vile hifadhi ya chakula humu nchini na kilimo kwa ujumla, na tunafurahi sana kuwa nao ili kuweze kutueleza zaidi na kujibu yale maswali ambayo yameelekezwa kwako na wale wakulima na wafanyabiashara. Kwanza kabisa, kilimo kimeathirika kwa vyovyote vile katika kipindi hiki cha janga la korona?
Kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Rais anajali wakulima na anajali kilimo na pia anajali wale ambao ni consumers tunawaita wanunuzi. Kwa hivyo katika sera zetu huwa tunaangazia kwamba mkulima, mnunuzi, sera zetu zinahakikisha kwamba zinalinda mkulima na zinalinda pia mnunuzi. Na ndio maana katika agenda 4 yake ambayo sote tunaijua, tumeweka 100% food and nutrition security. Kwa hivyo katika wizara yetu hapa tunaenda mbio kuhakikisha kwamba chakula kipo na chakula kina bei ya nafuu na mkulima ananufaika na mnunuzi pia ananufaika. Katika hii janga la korona lilipokuja, tulikuwa na hofu kubwa kwamba mambo ya chakula yatakuwa na shida, lakini katika mikakati yetu tuliyoweka hapa katika Wizara ya Kilimo tulihakikisha kwamba mkulima analima, yule ambaye anasambaza chakula anasambaza, yule ambaye anauza chakula anauza, na yule ambaye anapika chakula anapika, na yule ambaye pengine ako na processing plant pia anaendelea na shughuli zake. Kwa hivyo mikakati yetu ilihakikisha kwamba chakula hakiendi chini, bei haziendi juu, na yule ambaye anahitaji chakula anaweza kukipata, hali ya kwamba kuna lockdown na hali ya kwamba kuna hizo changamoto za corona. Kwa hivyo wakati wote huu kutoka March tumekuwa tukiangazia, tuna timu kubwa hapa kilimo ambayo ilikuwa inashughulikia hilo swala, na tumeona kwamba chakula kimepatikana muda wote, hakuja kuwa na shida, na pia bei zimekuwa za wastani, hazikwenda juu. Na pia tumehakikisha kwamba chakula kutoka sehemu zingine kama Tanzania ama Uganda pia kinaingia bila shida.
Na kwa kuangalia kwa muktasari ili taifa kuwa kwamba lina chakula cha kutosha kujitosheleza, kwa sababu umetuambia kipindi chote hiki kumekuwa na chakula, ili kwamba tuseme kama taifa tuko na chakula cha kutosha kujitosheleza, tunahitaji chakula kiwango gani ama tunahitaji nini ili kuweza kukiri moja kwa moja kwamba tuko sawa, hatuna shida yoyote ya chakula?
Kwa hivyo chakula inategemea, kwa sababu chakula mara nyingi tukizungumza chakula hapa huwa tunaashiria mahindi. Lakini sisi wakati wa huu wa korona na kila mara huwa tunaangazia vyakula vyote. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia, je, samaki wapo wa kutosha? Na tukaona wapo wa kutosha. Tukaangalia nyama sokoni, je, zipo? Na tukaona pia zipo. Na maragwe na mchele na ngano na mahindi. Mara nyingi huwa tunaangalia mahindi kama kigezo cha uwepo wa chakula, na mwaka jana tulizalisha mahindi magunia milioni 44. Kwa hivyo chakula kipo, kwa sababu matumizi yetu ilikuwa ni milioni 37, magunia milioni 37. Kwa hivyo chakula kipo, na mwaka huu tukiangalia, kwa vile mvua imenyesha vizuri na wakulima wetu wamelima vizuri, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba tutakuwa na magunia milioni 44 vile vile,
Lakini
na matumizi yetu yameenda chini kidogo,
yameenda chini kwa nini?
na kwa hivyo chakula kipo cha kutosha,
Unasema matumizi yameenda chini kivipi?
hasa ya mahindi. Zamani tulikuwa tukitumia kwa kila mtu gunia moja, na sisi ni milioni 50 takwimu zetu, eh? Kwa hivyo hapo zamani tulikuwa tukisema tunahitaji magunia milioni 50, lakini tukiangalia kwa sababu tabia zimegeuka za chakula, tumeona kwamba saa hii mtu anatumia kilo 68. Kwa hivyo watu wamehama, wameenda kwa mchele, wameenda kwa ngano, kwa sababu vijana wengi wanakula viazi, wanakula mchele, wanakula ngano, si walaji wa mahindi sana. Na kwa hivyo utumizi wa mahindi umeenda chini.
Na tunapoangalia vile ambavyo umetueleza kwamba kiwango cha mahindi tunayohitaji ili kujitosheleza, kwa sababu ndio yamekuwa yakitegemewa kwa kipindi kirefu, kwa kusikiza zile kauli ambazo zimetolewa na wakulima ambao wamekuwa wakizungumza na mwanahabari Elvis Kosgei, wanasema wanadhulumiwa hadi sasa, hawahisi kwamba serikali inawajali, hawapati faida. Wamekuwa miaka mingi wakilia. Umetuambia kuna sera ambazo zimewekwa za kumlinda yule mkulima, mlaji, muuzaji, lakini mbona awe kwamba hadi sasa analia, anahisi kwamba haoni biashara kilimo wanachokifanya ni cha tumbo tu, si kile ambacho kinawapatia furaha. Iweje hivyo?
Nimemsikia mzee akizungumza, na kuna maoni mawili hapo yaliyotokea. Kuna maoni ambayo yamesifu sera za serikali ambazo zimelenga kabisa mkulima. Kwanza, tumemaliza biashara ya mbolea ambayo ilikuwa imetatiza hiyo sekta. Sasa hii wakulima wetu hao wadogo wadogo, kwa sababu tumejitoa katika kununua hizo mbolea, wakulima wetu wanapata mbolea safi, kwa hivyo mazao yanaenda juu. Na pili, bei ya mbolea imeshuka. Kila serikali ikijiingiza katika mambo ya soko, mara nyingi huleta distortion katika soko. Kwa hivyo hii miaka miwili tumejiweka kando na mazao yake yanaonekana. Ndio maana wakulima wanapata mazao zaidi na wanapata mbolea safi na bei zimekuja chini. Na wiki ijayo pia tutakaa tena na wauzaji wa mbolea tuzungumze, tuone vile jinsi tutaleta bei chini zaidi.
Na kitu kimoja
Na wale wakulima ambao ni wanyonge, Serikali imeweka mfumo wa e-voucher ambapo tunawasaidia na 40%. Wao wanalipa 60%, sisi tunalipa 40%, na wakulima 200,000 watanufaika na mradi huu.
Tueleze zaidi kuhusu mradi huo, unahusu nini haswa na unalenga kina nani?
Huu mradi huu ni mradi ambao tunauita e-voucher, ambapo unalenga wakulima wale ambao ni wanyonge ili waweze kupata usaidizi wa serikali katika kilimo chao. Na tunalenga mahindi, tunalenga kahawa, tunalenga mchele na tunalenga viazi Irish, kwa sababu chakula si mahindi peke yake. Na tutawafikia wakulima 200,000 katika kaunti 25. Na mkulima anasaidiwa kwanza kufanya soil testing, ajue kwamba mchanga wake uko hali gani kabla hajanunua mbolea, kabla. Alafu pia anasaidiwa na madawa baada ya kuwa mimea imekuwa. Kwa hivyo ni katika njia ya kuwafanya wakulima wetu walime kisasa ili wapate mazao zaidi.
Bwana Katibu, kuelewa kidogo,
Kama ulivyosikia yule, yeah,
hiyo e-voucher ni pesa wanapewa au ni nini haswa ambacho kinafanyika kwa huu mradi? Ni usaidizi wa aina gani? Umetueleza ndio kuangalia rotuba ya mchanga na kuangalia kabla ya wao kutumia mbolea na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni nini haswa kinafanyika?
Ni vocha wanapewa ambayo inawekwa kwa simu yake, na wakulima wenyewe huwa tumewasajili, kwa hivyo tunajua nani amepata vocha, na ile vocha anaenda nayo katika Agrovet, anaenda kukash pale akinunua ile wakati anapata zile bidhaa ambazo anazitumia katika shamba. Na mimi hapa kama katibu real time naona wakulima wananunua na naona zile transaction. Kwa hivyo hapo katikati hakuna kateli inaweza kuingia kuharibu kilimo chetu.
Na tunapoangalia sasa, ndio hiyo mkulima amekuza, tunajua sehemu nyingi nchini sasa hivi ni msimu wa kuvuna, lakini ndio serikali inasema pembejeo zimeenda chini, lakini wao wanasema gharama ya uzalishaji bado iko juu, mauzo bado yako chini, wao hawapati faida. Tuangalie kwa mfano, mimi kama Zubeda na shamba langu nakuza mahindi yangu naenda kuyavuna, serikali inaamua vipi ni bei gani nitauza yale mahindi? Na ndiposa mmoja amesema kwamba kuwe na halmashauri ambayo itaweka bei ya wastani, ndio serikali iamue gunia moja liwe shilingi 2500. Ni vigezo gani huzingatiwa na mkulima huhusishwa katika mchakato huo?
Zubeda, hilo ni swala la abu na abu. Sisi katika takwimu zetu, mkulima ambaye analima sawasawa kwa eka anatakikana atumie shilingi 20,000.
Naam.
Kwa hivyo kama mkulima anatumia 50,000 hapo pana tatizo. Tatizo si bei, tatizo ni mkulima mwenyewe. Kwa hivyo ni wale counties watumie extension officers wao kuboresha ukulima ili mkulima alime, lakini asipate hasara kwa sababu pengine mbinu zake haziko sawa. Lakini kilimo cha eka moja, hata ile estimates zetu za hiyo e-voucher ni 20,000 kwa eka, ni 20,000, na kama umelima sawasawa unatarajiwa upate magunia 30 kwenda juu kwa eka. Sasa katika takwimu zetu ambazo huwa tunafanya na Tegemeo Institute ni kwamba hiyo cost of production ni iwe kama 1,800. Ikizidi juu ya hapo ni kwamba kuna inefficiency fulani ambayo inabidi tuishughulikie katika ukulima wetu na sio kuifata katika soko.
Kwa hivyo kumekuwa na kuteleza kidogo, hakujakuwa na uwajibikaji unaostahili, kwa sababu si mara ya kwanza tumesikia kilio hiki. Kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi, tunaona migomo, wakulima wanasema mahindi yao yanaharibikia mashambani kwa sababu bei wanayopewa ni duni. Kwa hivyo kuna kuteleza mahali, kuna ulegevu mahali, kuna kutowajibika mahali ambao kumewasababishia wakulima madhila haya.
Hapana, unajua hapo zamani kulikuwa na hizo sera ambazo zilikuwa ni za serikali inunue, lakini serikali haiko kwenye soko, haiko kwenye soko. Magunia milioni 44 yanatembea kwenye soko, na soko ndilo ambalo linaweka bei, na sisi kama serikali tuko hapa kuhakikisha soko liko sawa, mkulima hadhulumiki na mnunuzi pia hadhulumiki. Kwa hivyo kama kuna changamoto, changamoto zipo kila katika hizi value chain ya mahindi sana, ni kwa sababu wakulima wanataka kuuza kwa wakati mmoja, kwa hivyo bei huwa zinaenda chini, na ndio sababu tukaleta hiyo warehouse receipting system kuwawezesha wakulima kuhifadhi mazao yao katika maghala yale ya serikali, ya private sector, wakingojea bei nzuri. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya warehouse receipting system, kila mtu aende kununua mahindi katika warehouses. Na hii system imepitishwa, ni sheria ya Kenya na imepitishwa na bunge na rais ametia kidole, na tuko mbioni kuhakikisha kwamba msimu huu wa kilimo itaanza kufanya kazi. Na tutashirikiana na wakulima, tutawaelimisha na tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba inawaletea faida.
Kwa hivyo mikakati hii 9 ambayo ilitangazwa na Rais imeanza kutekelezwa na tunatarajia kwamba tutaona uimarishaji wa hifadhi ya chakula nchini.
Kama nilivyoeleza Zubeda, tuna mikakati ambayo tumekuwa tukiitekeleza na ni sheria na ndio strategy ya wizara.
Naam, mtazamaji, tulikuwa tumezungumza na wakulima awali katika kaunti ya Nyeri, wakitoa maoni na hisia zao kuhusu athari ambazo zimeshuhudiwa katika kilimo humu nchini na hifadhi ya chakula. Tupate maoni yao kabla ya kurudi kwa katibu.
Ile serikali inafaa kuangalia ndio mkulima asaidike ni mambo kuhusu kama bolea, madawa ya ukulima. Siku hizi imekuja mingi, hujui ni gani mzuri na ni gani mbaya. Pia upande wa mbegu, serikali iangalie mbegu zenye zinapewa wakulima. Zingine unapewa unakuta hazifanyi ama ni kitu tofauti na yenye ulikuwa unategemea. Kuhusu upande wa kupata soko, inategemea na kenye mkulima amelima. Sasa kama ni hii kilimo kubwa kubwa, hiyo inafaa serikali iingilie, sababu other times unasikia wakulima wote wanalalamika sababu ya huyu middleman mwenye anakuanga kati ya soko na mkulima.
Ni serikali iongezee wakulima pesa, ikiwa kama ni majani vile wanapiga kelele wapatie pesa zao, kahawa pia na chakula aina yote, ndio mwananchi awe anafaidika. Na mwananchi akifaidika nchi itakuwa mzuri.
Wakulima wako na shida kubwa, kwa sababu hata wakipatiwa hiyo loan wanakatwa bila mavuno kuona nini wanapata. Sasa kuna wakati kuna kiangazi, si ndio? Hakuna chakula na wamepatiwa loan. Hiyo loan watalipa na nini? Wakiitishwa loan wanafinyiliwa. Hata sasa hapa ukiangalia hakuna pesa, kwa sababu wale wanapatiwa maloni ndio wanakuja wanatununulia.
Kwa hivyo wewe unaona wapatiwe kitu kama grant badala ya loan, pesa yenye hawarudishi.
Pesa hawarudishi. Kwa sababu miaka haifanani ama wakati wa kupanda haifanani, kwa sababu kuna wakati wanapata, saa ingine hawapati. Sasa unaona sasa wako na shida.
Tungeomba serikali isaidie wakulima kwa kupunguza bei ya input kama fertilizer, mashini za kupiga maji na madawa ya kunyunyuzia mimea. Akifanya hivyo, wakulima wataweza kulima vitu nyingi na pia bei itapatikana, kwa sababu bei inapatikana wakati kuna kiangazi na watu wanalima wanatumia maji. Hapo wakisaidiwa wanaweza pata mapato mazuri Na pia wakilima kama wakati wa kiangazi, wakinyunyizia maji, bei itakuwa juu, sababu sio watu wote wanalima hizo vitu.
Mtazamaji, ni kauli kutoka kwa wafanyabiashara na wakulima kutoka kaunti ya Nyeri. Vile vile tuliweza kuzungumza na wafanyabiashara katika eneo la Kayole kuhusu hisia zao kipindi hiki cha korona. Je, wameathirika vipi na ni nini wanaona inaweza kusaidia katika kupunguza gharama ya kilimo humo nchini na vile vile biashara?
Korona vile iliingia, kazi ilirudi chini, na vile ilirudi chini, watu wote wale walikuwa kazi yao walirudi kuuza mboga. Sasa ndio kazi ya mboga imerudi chini, hata wamama vile wako hapa wapati kitu, tumekuwa wengi kwa hii kazi.
Biashara yetu wakati curfew ikukua ilikuwa sawa. Juu tulikuwa tunaamukia saa 11 tuko hapa. Juu tulikuwa tunaendea soko Gikomba kitu sama saa 1. Tukifika Gikomba tunatoka huko saa 4 saa 5 ya usiku. Lakini sasa juu curfew iliingia tulianza kutoka saa 10. Kufika hapa sasa soko ikakuwa na shida.
Tungependa kama sisi watu wa soko tuweze kuwa considered hasa na wabunge wetu na wengine watutembelee na watupatie loans at a lower interest ili tuweze kufanyisha kazi.
Mimi nilikuwa nimelima kitunguu hapa Nyeri, lakini tangu ya TZ ingie, ya Kenya ilikosa value kabisa. Tulitoka kutoka shilingi 100 tukakuja hadi shilingi 20 per kg. Kitu ya kwanza ni ikuje hii mali ya kutoka nje iekewe, hata kama ni tax kuwe juu juu kidogo, hata sisi wakulima wafaidike. Haya, tungeangaliwa masilahi ingine ni kama license ipunguzwe kidogo. Tunatoa pesa mingi la ilhali hatuoni service kama kuokota takataka, hakuna maji inakatwa. Kama huku tunaletewa maji Friday peke yake, hatuoni maji.
Tuko na shida ya pesa ya capital, watupe hata kama ni angalau loan kidogo kidogo, watupe pesa na watupe security, tutengeneze mabarabara ndio hata magari mahali gari zinapitia waone barabara ni mzuri, ili wasiwe wanatulipia pesa mingi. Ni watupe mahali ya kuuzia mahali pazuri, tuache kuwa tunauzia kwa barabara. Watupe mahali pazuri, mahali kuna environment mzuri, mahali kuna security, kila kitu ikuwe ni mzuri.
Naam, ni kauli kutoka kwa wafanyabiashara na wakulima humo nchini ambao wametoa mapendekezo mengi kwa serikali ambayo wanahisi kuwa yataweza kustawisha kilimo humo nchini, kama ni mikopo wapewe bila kulipa interest, kwa sababu wengi wao wanasema hawezi kumudu. Mara nyingi mavuno yanakuwa si yale ambayo yanaweza kujilipa na kadhalika. Na ndiposa leo tuko na katibu. Katibu, labda nije kwako kabla hata sijakuelekezea haya maswali, najua umeyasikiza. Wakati huu wa korona, kama wizara mmejifunza nini kutokana na janga hili ili kuona kwamba mnaweka mikakati mwafaka ambayo itaweza kustawisha na kuimarisha kilimo humo nchini? Mmejifunza nini kama wizara?
Katika hili janga la korona, sisi kama wizara tumeweka mikakati ya kudhibiti janga lolote, kwa sababu hofu yetu kubwa ilikuwa ni kwamba pengine litakosa kuwa janga la afya liwe janga la njaa. Kwa hivyo muhimu kabisa ni kujua, je, kuna chakula na kiko wapi, na sehemu ambazo zina upungufu wa chakula ni sehemu zipi, na je, chakula kitatoka sehemu gani mpaka sehemu gani na kitawezeshwaje kufika huko. Kwa hivyo sisi katika hili suala la korona tumejifunza kwamba lazima tufanye kazi kwa ukaribu kabisa na kaunti zetu, wawe na data na sisi tuwe na data ambayo inatuonyesha katika kila dakika, kila wiki, kila siku tuna chakula kiasi gani, cha aina gani. Je, chakula kinachokuja kutoka nje ambacho tunategemea nchi zingine kama ngano na mchele, kwa sababu hatuzalishi cha kutosha, je, kinaingia? Kuna changamoto gani? Je, soko la dunia likoje kuhusu vyakula na bei zake na uwepo wake wa chakula? Kwa hivyo sana tumejua kwamba kule kuwa na information ndio kitu muhimu sana, kwa sababu mara nyingi kukikosekana information huwa watu wana panic, kunakuwa na panic buying, tuna eka crisis mahali ambapo haipo. Kwa hivyo tulitengeza hapa katika Wizara ya Kilimo kitu tunaita Food Security War Room, kama chumba cha vita kudhibiti hali ya uwepo wa chakula, na tumekistawisha hapa. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaendelea nacho na ni utamaduni ambao tumepokea, ili katika kila wakati tujue kwamba chakula kipo cha aina mbalimbali na bei iko sawa.
Kwa hivyo hii food security war room ni kitu ambacho tumestawisha sasa hapa katika wizara, na pia tunawahimiza wenzetu ambao wako kwenye kaunti wastawishe, kwa sababu majanga ni mengi, yatakuja mengine. Hili lilikuwa zito zaidi, na hatuombi kwamba kuja lingine zito, lakini likija tuwe tayari zaidi ya vile ambavyo tulikuwa katika hili. Na pia tumetengeza ile mikakati ya kumwezesha mkulima kuendelea na kilimo chake wakati wa janga, yule msafirishaji kuendelea na usafirishaji wake wakati wa janga, na yule muuzaji kuendelea na uuzaji wake wakati wa janga. Kwa hivyo hayo masomo yote tumeyaweka, tumeyanakili, na likija janga lingine tutaanzia mbele zaidi, na hatutakuwa na mihangaiko kama tulivyokuwa na mihangaiko wakati huu.
Katibu, tunarudi muda usio kwa mrefu, kwa sababu mara nyingi tunaposikiza wananchi wanakaa ni watu ambao wanataka kushiriki ama kujihusisha na kilimo, lakini mara nyingi wanakuwa hawaelewi wanafanya nini. Je, mipango hii inapowekwa inamfikia mwananchi na inamfikia vile ambavyo inastahili? Tutarudi muda usio kwa mrefu. Kwanza kabisa tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha. Usiende mbali.
Na jina langu naitwa Daktari Hamisi Babusa, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, na leo tutazungumzia juu ya tafsiri ya maneno ambayo yameibuka kutokana na haya maradhi ya COVID-19 ama corona. Na neno moja hapa tunasema frontline workers. Frontline workers, yani wale wafanyikazi tunaita wafanyikazi wa safu ya mbele. Hawa ni wale wafanyikazi kwa mfano kama madaktari, wauguzi ambao wanaendelea kutibu na kugangua wale waathiriwa ama walioshikwa na ugonjwa wa corona ama COVID-19. Alafu kuna neno jingine hapa, maneno mengine essential services. Tunasema huduma muhimu. Huduma muhimu. Huduma muhimu ni kama vile usalama, matibabu, wale wanaobeba mambo ya vyakula. Kuna vitu yani ambavyo mwanadamu hawezi kuishi bila hivyo, kwa sababu hata kama huduma zote zitasitishwa, kuna huduma fulani lazima ziendelee. Kwa mfano usalama, polisi hawezi kuacha kufanya kazi, wanajeshi hawezi kuacha kufanya kazi, madaktari na kadhalika. Alafu neno jingine thermometer ama thermogun. Hilo tutajiita tu kipima joto, kwa sababu yote unawekwa kwenye uso ama unawekwa kwenye mkono, alafu unapimwa hali ya joto lako, julikane kama una maradhi ya COVID-19 ama corona ama huna. Asanteni.